Unataka gun, Mluya na Jaluo. Kama unataka maendeleo, Mkikuyu na Mkale. Tumelaaniwa.
Hatari ya kukuza, yaani kubreed our goons.
Kuna outbreak ya goons kila mahali. Magoons wako na freedom kila mahali na gava imenyamaza tu.
Sahii kuko na outbreak ya magoons, right?
Kisumu ndo iko na goons mpaka chief goon mwenye anakuwa mpaka gazetted huh, as the empire of goons.
Ni magoons mjue tushawa mark masura, very soon tunakam kuwasalimia.
Kuna two types of goons na nataka mkubaliane na mimi. There is those goons ama goons matakataka wa magoon, as in that's people being hired to beat other people ama to disrupt other people's political meetings. Now alafu kuna those goons in uniforms. Hizo goons in uniforms hao ni mapolisi. What they do is wanatumwa just a peaceful political meeting, especially kama ni is coming from the opposition people, and they start throwing tear gases left, right and center. So hii kitu ndio nimediscover na nashangaa, why are you people scared of goons? Kwanza hawa magoons hawa civilians, why are you people scared of goons? Na ni watu tu wachache. Hata ile wakati Riggy G alikuwa Gikuyu, niliona tu mtu tudogo less than 23 people ati tuna terrorize a whole. This is what we are supposed to do. Wacha kwanza, wacha nitakwambia venye tutadeal na hao magoon wengine wa uniform wenye wanatumwa na William Ruto. Kwanza hao civilians, hao magoon hao hawakwagi wengi. There is no way ati magoon watakuwa na interrupt meeting zenyu na nyinyi mnatoroka ati magoon magoon. Tunafaa to make life ya magoon so difficult by setting an example. By setting an example. Tukishika tu tugoon tutatu, eh? Na tutushughulikie tu vizuri, tutupeleke tutuconnect na tujaribu kuvuta internet juu tu connect na wifi ya Sayuni tutatu tu, hii kitu will die a natural death. Because ukiangalia kwa every meeting uto tugoon tunakuwaga outnumbered, ni tu mtu tuchache, less than 30 people. Ati tunavuruga meeting iko na more than 300, tunavuruga meeting iko na more than 10,000 people ama 5,000 people. Kwani what happened to numbers don't lie? How come watu kama 30 ati wanavuruga watu 5000? Tuache ujinga na tutamaliza hiyo goonism. Hii ingine sasa, wacha tuambie polisi. Polisi, nyinyi kazi yenu ni ku maintain law and order. Kazi yenu si kukuja in a peaceful meeting mnaanza kutupatupa matear gas. It is a high time pia nyinyi wacheni kutoroka tena polisi. The same same polisi wakianza tu, sisi tukipiga meeting yetu wakuwe tu sawa, bora maintain law and order, good. Wakianza kuvuruga tu, throwing unnecessary tear gases, hata nyinyi mko na tear gas inakuwaga tu hapo kwa barabara. Angalia mawe ziko hapa karibu. Pia polisi trrr. That is the only way sisi wenyewe tutadeal na hii goonism, because now goonism is being properly sponsored by the state. So there is no amount. Hata tunasema sijui interior PS, sijui arrest the goons. Hawezi arrest goons. Sasa yeye ndio goon, ata arrestaje goon? Ama goon, we have to find a way of dealing with them. Na sisi wenyewe ndio tutamaliza hii nonsense ya ugoon, si mtu mwingine, sisi wenyewe.
Yani Kisumu ndo iko na goons mpaka chief goon mwenye anakuwa mpaka gazetted huh, as the empire of goons. Lakini bado serikali through CS Interior na PS wake wanasema wanatafuta magoons huh, wakiwapata sijui watakamatwa. Na kuna hawa chief goons wenye wanakuwa gazetted huh, Kisumu. Huyu hapa sijui anaitwa Boy Akoth. Mpaka vijana wanamuita sijui world boss huh, goon ni moja. Yaani mpaka wanajirecord live kwa videos, lakini serikali bado wanasema kwamba bado wanatafuta goons. Na si hawa ndio hao goons jamaa, wamekuwa gazetted, mmewaona kwa social media platforms wakirecord videos, wakithreaten leaders, wakithreaten wananchi, wakisema kwamba hakuna kenye wanaweza fanyiwa, na bado serikali inasema kwamba wanatafuta au magoons, sijui watawafanyia nini. My friend, hey, hii Kenya yetu tuko pabaya, especially towards 2027 general election. Kama goons hawezi kamatwa na wanatumiwa na politicians, na kuna hadi politicians wamesema kwamba kila politician ako na goon wake, goons wake may.
Wakenya tumezoea tukiona in every rally that happens in Kenya, especially the opposition na hii yetu ya Team Sifuna, goons hutumwa. We don't know who is planning those goons. It could be the government, but basically it's Kasongo. Na sasa nauliza, nataka uweke comment pale chini tujue venye Tutakuwa tukideal na hawa goons wakiattack every rally that happens around Kenya. Share your opinions, please. Thank you.
Leo nataka niongelee kuhusu hatari ya kukuza, yaani kubreed our goons. Hiyo ni kitu ambayo imetucost pesa mingi, imecost life ya watu wengi, na bado naona politician wanazidi kubreed our goons. Number one, Kenya kumekuwa kuna goons zile main, nataka niongelee zile main ambayo wameleta shida nyingi sana Kenya. Number one, Mungiki. Angalia ile shida hiyo goons walileta region ya Central Kenya hapo. Walileta shida nyingi sana. Tukikuja kule Mount Elgon ambayo walikuwa wanaitwa Sabaot Land Defense Force. Unaona sasa wakajiita paka Land Defense. Walishinda polisi, waliua polisi yote, GSU yote ilipigwa yote, ilibidi Kenya ilisaidia hawa ni jeshi military ndio ilibidi kumaliza kidogo hiyo Land Defense Force. Aya, tukiangalia Coast kuna hawa Kaya Bombo. Kaya Bombo walileta shida, walitesa watu kwa muda. Sasa ndio tunasema hizi goons si mzuri kukosa. Hata kule wapi kule Kisii wale Chingororo pia walileta shida nyingi sana. Alafu mahali penye hizo goons wameleta shida mpaka leo hii, ukiangalia sehemu kama Pokot, Turkana, wale wa kuiba ng'ombe nini, zile bado ni goons tu, wakishika silaha sasa inakuwa ni problem. Northeastern kulikuwa na mashifta shifters pia naye ilikuwa ni group kama goons, wakaendelea mpaka baadaye ikakuwa ni shida. Sasa government natakana take care na mjue nani ndio wana sponsor wa goons. Hawa ndio watu wanastahili kushikwa na kuchukuliwa hatua kali. Hawa goons ndio wanaregesha maendeleo Kenya nyuma. Wacha tu hawa kuzunguka tu ati town. Kuna goons wakishika silaha, kwa sababu mtu akishapewa kazi hatataka kuacha hiyo kazi tena, atataka kumaintain hiyo kazi, ndio daily bread yake. Sasa hiyo tabia inataka ikomeshwe mapema na mapema.
We are saying without any fear that Raymond Omollo must be arrested. If he is not arrested in the next 2 weeks, we are going to take certain actions that will have to force the hand of government to be able to put a stop to this nonsense.
I saw some of the people who were having a press conference, the opposition leaders, mentioning my PS. I want to dare them that they become out openly and denounce violence and denounce the goons and the gangs and the boys they are walking around with them. And since they have gone public, I want to ask the Inspector General of Police to move with speed and arrest all those boys they are using in their functions, so that then it can become a proper example that they believe in this issue of fighting gangs. Some of the most leading characters in recruiting young people to engage in violence are sitting in the opposition and coming to pontificate to the public. That's why they're shifting blame to government officers. We will continue doing our job. We will do it without fear or favor, and we'll make sure that we get rid of this country, of these gangs and goons.